Kikosi cha Yanga usiku wa jana kilikuwa uwanjani katika mechi yao ya mwisho ya michuano ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Namungo FC, lakini mabosi wao wanaendelea kukuna kichwa juu ya striker gani wa mshushe kabla dirisha dogo halijafungwa, na hii ni kukamilisha tu hesabu zao. Yanga wanataka kuleta striker atakayezitumia kwa ufasaha pasi tamu za Saido Ntibazonkiza kutupia nyavuni. Lakini pia mezani kwao wana majina mawili, Mkongomani Idrisa Mbombo aliyepo Nkana ya Zambia na Mua Ivory Coast Gabo Junior Magbi anayekipigia na Simon Msuva ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Mabosi wa Jangwani wanahaha kuhakikisha wanaingiza mashine moja ya kazi moja tu ya kufunga mabao ambayo itakuwa ni kama gia mpya kwao katika kuliwinda taji la ubingwa wa Simba ambao wanalishikilia kwa misimu mitatu mfululizo. Taarifa za uhakika ambazo Mwanaspoti halina, taarifa ambazo Mwanaspoti limezipata, lakini pia Talent Online TV tumezipata ni kwamba mchakato huo ama usajili huo unafanyika chini ya matajiri wao wa GSM ambao sasa wanapiga hesabu za kupata jina moja kati ya Mbombo na Gabo, unaweza kumuita tu Gabo, ambaye ujio wa Msuva ndio uliomtibulia na sasa anataka kuondoka. Yanga zilimpa kipaumbele Mbombo ambaye alikubali kuja Jangwani, lakini utata bado upo katika dau lake la usajili ambalo alikuwa akitaka dola la 70,000 zaidi ya shilingi milioni 160, wakati Yanga inataka kumpa 50 ambazo ni sawa na 116. Japo kwenye dau la mshahara alikuwa radhi kushusha kutoka dola la 10,000 kama shilingi milioni 23. Hata kutokana na dau hilo, mabosi wa klabu hiyo wameamua kumgeukia Gbagbo ambaye ameonekana hana mambo mengi. Hata hivyo, Yanga inatamani zaidi kumpata Mbombo kutokana na ubora wake akiwa chaguo lao la kwanza, lakini pia presha ya mastaa wa timu hiyo Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe waliomwambia mabosi wao kwamba jamaa ni mtu wa kazi, wakimpoteza itawauma. Wakongomani hao wamemlainisha Mbombo na kukubali kushusha sehemu ya gharama hiyo ili aweze kuja Yanga ili waje kusaidiana kuipa mataji Yanga. Lakini upande wa pili ni kwamba Gbagbo kwa sasa anasubiri majibu ya barua ya kuvunjiwa mkataba na Wydad Casablanca ikubaliwe kama alivyoomba, huku klabu yake wakitaka atolewe kwa mkopo. Striker huyo yeye anachotaka avunjiwe mkataba kabisa ili wamalizane na kuachana na inaelezwa wakala wake tayari yupo Dar es Salaam ili kuweka mambo sawa, japo kuna ugumu kutoka kwa rais wa Wydad Saidi Nasir kama atakubali kumwachia kama mchezaji huru mshambuliaji huyo. Hata hivyo, Ivory Coast anaonekana kuwatia mzuka zaidi mabosi hao kuchekecha akili zao, lakini pia kuhakikisha wanambeba kama mipango yao itaenda sawa. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Niseme tu kufikia hapo sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia ni